Na wasalimu wa Kenya, mjambo. Kulingana na mambo ambayo yalitendeka kule Butere Girls, nimeona kwamba serikali imejipiga vita yeye mwenyewe sababu mambo ya sanaa ama music ama drama huwa inakuwa kioo cha jamii. Sasa wakati wale wanafunzi wanapokuja pamoja kusema yale ambayo mambo ambayo yanaendelea katika nchi hii, sioni kama kuna ubaya hapo. Kwa hivyo serikali ilifaa ichukue hiyo nakala ama hiyo play, waiangalie, waitumie kama kioo ili wakosoe yale makosa ambayo wanafanya. Sisi tukiwa shule ya upili tulisoma kitabu kinaitwa Kifo Kisimani. Katika hiki kitabu kuna kiongozi ambaye alitoa amri kwamba mchezo ambao unaigizwa na watoto isichezwe wakati kuna watu, ichezwe wakati asubuhi kama watu bado hawako. Ni nini hii serikali inaogopa wananchi wasipate kujua? Na ni nini hii wanafanya enye watu wakiongelea wanaona vibaya? Tunataka serikali wajue ya kwamba kila mwananchi anajua kinachoendelea katika serikali hii. Kwa hivyo kuzuia wale watoto kusema ukweli ni kama serikali yenyewe inajipiga vita. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, achana na hao watoto. Tunajua mambo mengi yatatendeka pale. Tunaona watu wanasema kwamba huyo principal atolewe apelekwe sijui wapi Kapedo. Kwani huko Kapedo walimu wa huko hawafunzi? Kwani huko ndio watu ambao wako abducted wanapelekwa? Kwa hivyo sisi tunataka funzo kama Mungu anawasiliana na serikali hii kupitia kwa wanafunzi, kwa kila mtu yule, serikali waweze kusikiza na wabadilishe mienendo yao. Na kama mambo yataendelea hivi hivi, tusikie hao watoto wanaanza kupotea moja moja, tusikie mtihani ikifanywa katika mwisho wa mwaka watoto wamepata alama duni, tutajua vizuri kwamba serikali na mkono katika mambo haya. Na tusikie yule mwalimu wa Butere Girls amefanyiwa mabaya, na wale ambao walimu wote ambao walihusika katika kutengeneza mchezo huu wameathiriwa katika njia fulani, tutachukua hatua, tutaenda kotini kupigana na serikali hii. Kwa hivyo serikali achana na wanafunzi. Kumbuka kuna hao wanafunzi walipigwa tear gas wakiwa primary, walinyang'anywa wapewe laptop hawakupata. Juzi kuwaambia wapate, watapata machapati. Kuna ile finance model ya university imekuja vibaya. Sasa zai wakikuambia it must go, wewe unaona ubaya gani? Sisi tunataka kazi ifanywe vile inavyofaa. Vita dhidi ya watoto haitakusaidia, na vile tunaona watoto wote katika huo umri na wazazi wao, sidhani kama utapata kura 2027. Shukrani.